Madereva wanaotumia lugha chafu kwa abiria waonywa, wasio na sanduku la dharura wapigwa faini. Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani nchini limewataka madereva kufuata sheria za usalama barabarani, ambapo limewataka madereva hao kutoa lugha nzuri na rafiki kwa abiria pamoja na kuongea nao kabla ya safari kuanza, huku likiwapiga faini madereva ambao hawana sanduku la dharura. Akiongea leo alfajiri Oktoba 16 mwaka 2024 katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani Arusha, mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma na mafunzo kutoka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani nchini, kamishna msaidizi wa polisi Michael Delen amewaonya na kuwataka madereva kutumia lugha nzuri kwa abiria wanaowahudumia. Ameongeza kuwa endapo dereva hatopata shukrani kutoka kwa abiria atambue kuwa hajatoa huduma nzuri kwa abiria wake, ambapo amewataka madereva kufuata sheria za usalama barabarani na kutoa huduma nzuri ili abiria waridhike na huduma wanazotoa kila mara. ACP Deleli akasisitiza suala la kuongea na abiria kabla ya safari ili kutambua changamoto za abiria wao, huku akiwataka kutumia lugha nzuri ambazo wanazitoa kwa wateja wao kabla na wakati wote wa safari. Naye Domisiano Msakalile ambaye ni miongoni mwa abiria wanaotumia vyombo hivyo, licha ya kushukuru kikosi cha usalama barabarani nchini kwa kuendelea kutoa elimu kwa madereva na abiria, amebainisha kuwa elimu hiyo imemwongezea maarifa na utambuzi wa mambo na haki zake kama abiria anayetumia vyombo hivyo. Kwa upande wa madereva wanaofanya safari zao kutoka mkoani Arusha kwenda mikoa mbalimbali na nchi jirani, pamoja na kushukuru kikosi cha usalama barabarani kwa kutoa elimu hiyo, wakawaangushia lawama abiria ambao wamekuwa wakiwalazimisha kushuka na kupata huduma mbalimbali za kijamii maeneo yasiyoruhusiwa kupata huduma husika.
Kabla ya kuanza safari ni lazima uwasalimie abiria wako.
Nimefurahi leo kusikia maelekezo ambayo sisi abiria tunatakiwa tuwe nayo katika safari zetu tunapokwenda mbali, kama safari ya kutoka Arusha kwenda Tabora. Afande mwenye usalama amesema maneno ambayo sisi abiria wengine huwa hatuyafahamu kwamba kuna huduma kama hili boksi la first aid huwa hatutambui kabisa. Tunakuwa tunasafiri bila kuelewa kwamba tunaweza nikahudumiwa ndani ya gari, tunasubiri hadi mpaka kwenye kituo labda ukapate huduma. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeshukuru sana. Halafu kingine alichosisitiza kuhusu dereva kuwasalimia abiria ni jambo ambalo sisi hatujawahi kuliona. Nimelisikia leo nikiwa hapa katika gari NBS.
Umeongea mambo mazuri matatu. La kwanza ni swala la huduma kwa abiria wakati wa safari. Changamoto ni kubwa sana, na changamoto yenyewe kuna baadhi ya abiria ni wakorofi, yaani ni wakorofi kweli. Unajaribu kumuelewesha kwamba eneo hili hapa haturuhusiwi kuchimba dawa, serikali imekataza, lakini ataongea vibaya, atasema sijui nini na nini. Sasa labda mngeweza kutoa go ahead kwa abiria au muwajulishe kwamba kuna maeneo ambayo ni rasmi kwa ajili ya kuchimba dawa, kuna vituo tunavyoingia stendi, lakini kuna wale wagonjwa ambao labda mwingine ana pressure na sukari, hawezi kuvumilia kufika kwenye kituo.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.